Inategemea. Unajua vijana wamepambana kadri ya uwezo wao, na kilichotokea ni kwamba wao walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia fulani hivi. Kuna muda wanamiliki mpira then wanadondoka, wanajiona kama vile wanataka sare. Sisi hatujazoea sare mjomba. Unajua sisi ni watu wa mmemwona Luis, lakini wamemuona Deokanda Konde Boy. Yaani tarehe 8 sisi hatuzungumzi, ni vichapo. Na bila ubingwa, bila kuwapiga wale hatuwezi tukapata ubingwa. Na nasema hivi, iwapo watashinda wao tarehe 8, mimi naomba TFF wawape kombe tu, sababu haina maana kabisa Simba kuchukua kombe. Ni aibu.
Maneno.
Ndo ya kanga unayaona. Mimi nasema hivi, wale yani wakitufunga sisi, TFF wapeni kombe, naomba muwape kombe sababu ni fedhea kwa Simba. Haiwezekani Simba umeshafikisha pointi 65 na zaidi, alafu mtu anakuja anakufunga, alafu anakutangazia ubingwa, wewe unatangaza ubingwa ila wewe kufunga, haingii akilini. TFF wawape tu kombe. Yaani kwa niaba ya Simba kwamba TFF wawape nini? Kombe, kwa sababu tayari wametufedhesha sisi.
Unaitwa nani kwanza? Maki baadaye watu wakutafute.
Mimi kwa jina naitwa Kitaa.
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 Au sio?
Kwa jina naitwa Kitaa.
Sababu mashabiki wa Yanga wanakwambia bwana, mpira unaopiga ni mpira wa South Africa.
Wao. Sasa unajua South Africa kuna, unajua kama yule wanamuita Morrison. Morrison kuna mipira yake huwa South hawaipendi. Mipira yao ile mipira yake ya kufanya hivi. Na sasa wanaita shibobu.
Shibobu zile
Alafu kingine unajua sisi huku na mashabiki wa Yanga huwa ni washamba wa vitu kama vile. Ushanielewa? Alafu kingine sasa hivi wameiga. Kama jana nimeona mchezo wanacheza, unakuta kila mchezaji naye anataka kuonyesha mbwembwe zake, naye anataka kuonyesha mbwembwe. Sisi hatuko hivyo. Si kazi yetu ni moja tu, kukusanya pointi 3 na kuwa kileleni mwanzo mwisho. Tarehe kesho kutwa tunacheza na Azam. Namwambia Azam ajipange mjomba. Hapa hii ngoma ile hii mbungi wanaita mbungi. Mbungi iliyochezeshwa hapa, Azam asitegemee kwamba atachezewa mchezo kama huu. Ni tofauti kabisa. Sababu Simba ni kama kinyonga, anabadilika muda wote. Na muda wote anakukalisha. Muda wote anakukalisha. Wape salamu. Wape salamu. Tarehe 8 mapema tu. Nakwambia kama watatufunga Yanga, ili jengo mimi hapa, mimi na kama eneo ya kati hapo. Nakaa kwa Mtogole, natembea uchi na kamera zenu mnanifuata.
Acha bwana.
Yanga akinifunga na kwa sio bwana bwana bwana.
Bwana bwana bwana. Bwana vua maona kuone, vua maona kuone, vua maona kuone.
Kaka, nakwambiaje hivi unaniona kitaa boy.
Bwana unasema
Kama Yanga Jumapili atatufunga tarehe 8, mimi hapa waandishi mnakuja, mnahakikisha natoa nguo zangu zote na saula. Natembea uchi mpaka home mnanimulika hivi. Muro kaja na gia moja kwa sababu Muro hana uwezo wa kujaza mashabiki uwanjani. Hana ile kuwa convince mashabiki wajae uwanjani. Ila juzi kaja na gia moja ya kumtupia vijembe Bro Manara, kumwambia kwamba wewe upeo wako, elimu yako, CV yako ni kwenda kufundisha madrasa. Hatukatai, kamsifia kwa sababu kufundisha madrasa ni moja ya elimu ambayo ni kufundisha mambo ya Mungu, kumwelimisha mtu au sio bwana, atoke katika giza aingie katika nuru. Lakini Muro asiingie huko kwa kumchokoza Manara ili ajaziwe uwanja kwa hii awamu nyingine, sababu sisi mashabiki wa Simba tunajua kwamba safari hii mwenyeji ni nani? Ni Yanga. Kwa hiyo anachotaka Manara azungumze, atuhamasishe sisi tuje tu. Sisi kama mashabiki wa Simba huwa tunajaza uwanja pasipo kushurutishwa, pasipo kukomvisiwa, ila hatuwezi kumsikiliza Muro eti kisa kaja kumkomvisi Manara atuambie sisi tuingie uwanjani. Sisi tutakuja kuangalia kikosi chetu kama burudani, tukishamaliza hapo tutatoka nje, tukishajua hapo tushampiga mtu kwio tatu. Ashakula kwio tatu, tunarudi nyumbani. Hapo ndo nachomwa. Manara, funga mdomo, usisubutu wetu, usituhamasishe, maana wao wanataka mapato kupitia mgongo wetu. Hawana uwezo.
Subscribe MCL Digital.